Naam, ni siku nyingine tena njema mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Maisha Clinic. Karibu na ni jambo la kumshukuru Mungu kwani tumeweza tena kuiona siku hii ya leo. Mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na wewe pia naamini unayo sababu ya kumshukuru Mungu. Karibu katika kipindi cha Maisha Clinic ambapo tunajifunza masuala mbalimbali kuhusiana na swala zima la afya ya akili, lakini kama ambavyo jina la kipindi lenyewe lilivyo Maisha Clinic. Maisha Clinic. Hapa ndani pia tunajifunza masuala mbalimbali ya maisha, tunajengana kimaisha, tunaamshana kimaisha na masuala mengine mengi kama hayo, na lengo ni kwamba tuwe katika afya zetu za akili, tuwe vizuri, akili zetu ziwe timamu ili tuweze kuamua vizuri, tuweze kutenda vizuri, lakini pia hata katika swala lingine la maisha mengine, kwa sababu tunaamini kwamba akili ikiwa vizuri na hata mambo mengine ya maisha pia na yenyewe pia automatically yanakuwa vizuri. Mimi ni Anet Nyoni, pamoja nami niko na Elton Modest ambaye mara nyingi nimekuwa naye hapa katika kipindi hiki akitupitisha katika maeneo mbalimbali. Elton ako na mengi ya kuendelea kushare pamoja nasi kwa sababu tunapozungumzia katika masuala ya afya ya akili, yeye anaishi ndani ya hilo tatizo kwa kipindi kirefu na bado anaendelea kupigana kujiweka sawa, lakini hajaliangalia tatizo kama tatizo. Tatizo lake pia kwake imekuwa fursa, fursa zaidi sana ya kujifunza kuhusiana na matatizo haya ya afya ya akili, fursa ambayo imemfanya hata aweze kufungua taasisi isiyo ya serikali ya kwake mwenyewe binafsi, na lengo la taasisi hiyo ni ku create ile awareness ya masuala mazima ya afya ya akili. Lakini kwa taaluma Elton yeye ni mwalimu wa masomo ya sayansi na mengine mengi, mwelimishaji, yani mengi mengi ako nayo. Elton, karibu sana
Asante sana dada Anet.
kwa introduction hiyo.
Ndio, nashukuru sana kwa introduction hiyo, kwa utambulisho huo.
Kwa utambulisho huo.
Ndio, asante sana, namshukuru Mungu.
Karibu.
Wiki yako imeendaje?
Ndio. Namshukuru Mungu kwa kweli, wiki imekwenda vizuri na leo tena tumekutana hapa, ni neema. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu sisi sio wema sana kuwepo mahali hapa, lakini yote ni kwa ajili yake yeye Mungu.
Hakika utukufu kwa Mungu. Kabisa kabisa kabisa, hakika.
Karibu.
Asante sana, nashukuru.
Mambo yanaendaje? Ualimu, uelimishaji, wanaharakati, mambo yanakwendaje?
Namshukuru Mungu, yote anakwenda vizuri. Ualimu wangu nipo shule mpya sasa ambayo nimehamia, nina kama mwezi mmoja.
Ndio.
Nimekuwa na changamoto ya kujaribu kujenga tabia bora kwa vijana wangu.
Ndio.
Kwa hiyo tumekwenda mwezi, naanza kuona matokeo ya kile ambacho nimekuwa nikijaribu kukijenga kwa upande wa uelimishaji kuhusiana na masuala ya maendeleo binafsi. Hilo ninaendelea pia katika magrupu yangu ya WhatsApp na vyombo vya habari.
Yes, mtazamaji, siku hii ya leo kile ambacho tunakwenda kukitazama ama tunakwenda kujifunza tabia za mafanikio. Hiyo ndio mada ambayo tunakwenda kuitazama siku hii ya leo, tabia ya mafanikio. Baada ya hapo sasa, sasa tuanze kujenga msingi wa mada yetu hii ya leo ya tabia za mafanikio.
Nashukuru sana. Katika kujenga msingi wa mada hii, napenda kuanza kwa kusisitiza kwamba nini maana ya tabia za mafanikio. Ni kama inavyojieleza kwamba leo nitakwenda kufundisha tabia tano tu kati ya tabia nyingi ambazo zinaweza zikapelekea ufanikiwe. Mimi nimechagua tano na nimeziandikia kitabu.
Tano.
Kitabu kinaitwa Tabia za Mafanikio. Tabia tano za kujenga leo hii ili uweze kufanikiwa leo, kesho na siku zijazo. Sasa nitakwenda kueleza hilo, lakini kabla ya kuendelea, kwa sababu mimi ni mwalimu na ninafundisha mara nyingi kwenye makongamano, wapi, kwenye mabalozi, ninajua kwamba akili ya mwanadamu inasahau.
Ni kweli.
Katika tafiti zilizofanyika mwaka 1863 na mwanasaikolojia mmoja Mjerumani aligundua kwamba unapoambiwa vitu 100 baada ya masaa 24, baada ya saa 24 utakuwa unakumbuka vitu 63, baada ya saa 72 vitu 30. Unaweza ukajiuliza baada ya wiki moja, baada ya mwezi mmoja itakuwa vingapi?
Vinapungua, vinapungua, vitabakia.
Kwa hiyo ili usisahau, nasisitiza kitu ambacho wanasisitiza hata kwa wanafunzi wangu. Chukua kalamu na karatasi muda huu unapotutazama kwenye televisheni yako, chukua kalamu na karatasi, andika yale nitakayokwenda kuyafundisha leo ili uweze kuyarejelea hata siku zijazo. Utasikiliza leo, utafurahia, nina uhakika kipindi cha leo utakifurahia.
Kwa katika tabia za mafanikio, maanake tunakwenda kuanza sasa kwa hizo tabia, tuzifahamu hizo tabia ni zipi, alafu nafikiri baadaye utaanza moja baada ya nyingine, utaielezea na namna gani pengine ya kufanya ili kufikia hayo mafanikio.
Ndio. Nashukuru sana dada Anet. Sasa inapokuja swala la tabia za mafanikio, tabia zipo nyingi na inawezekana mtu akasema mbona kaisha kutaja tano tu? Nimechagua tano kwa sababu nimezithibitisha hizi kwamba ukizifanya zitakuletea matokeo, na katika mengi unaweza kuyafanya. Hizi chache ukizichukua na ukaanza kuzifanyia kazi utapata matokeo. Tabia ya kwanza, jenga nidhamu endelevu ya kuamka alfajiri na mapema. Nairudia hiyo, mpenzi mtazamaji, tafadhali andika. Jenga nidhamu endelevu ya kuamka alfajiri na mapema.
Jenga.
Tabia ya pili, ishi maisha ya ibada ya kweli na uchamungu.
Ishi maisha ya ibada ya kweli, sio tu ibada, ibada ya kweli na uchamungu.
Ishi maisha ya ibada ya kweli na uchamungu. Ndio, kweli na uchamungu. Tabia ya tatu, kuwa na to do list, checklist na accountability partner. Sasa nimeongea maneno ya Kiingereza hapa, kuna mwingine atarudi nyuma na kutetemeka. Hapana, nitakwenda kufafanua.
Ndio.
Lakini tabia ya tatu ni kuwa na to do list, tutakwenda kutazama to do list ni nini. Kuwa na checklist, tutakwenda kutazama checklist ni nini, na mwisho kabisa tutakwenda kutazama kuwa na accountability partner, na tutakwenda kutazama accountability partner ni nani na sifa zake ni zipi.
Checklist ni nini? Na accountability.
Tabia yani inayoleta mafanikio ni tafuta maarifa, kuwa mlafi wa maarifa. Yaani tafuta maarifa kila siku inayopita, kila dakika inayopita, tafuta maarifa, usishibe, kuwa tayari kujifunza kila siku.
Tafuta maarifa.
Tabia ya tano na ya mwisho nitakayofundisha ni jenga utaratibu wa kutafakari siku yako imeendaje, umepatia nini, umekosea nini, unaweza kuboresha wapi.
Umekosea nini?
Tabia ya kwanza ambayo ni jenga nidhamu endelevu ya kuamka alfajiri. Nasisitiza kwamba watu wengi waliofanikiwa, sio wote, kuna watu ambao wamefanikiwa na hawaamki alfajiri kwa sababu njia ya mafanikio sio moja, lakini watu wengi waliofanikiwa.
Yeah.
Na kumbuka tunapozungumzia mafanikio tuzungumzie mafanikio ya kifedha tu, katika nyanja tofauti tofauti, kiroho, kielimu, kiuchumi, wana nidhamu ya kuamka alfajiri na mapema.
Yeah.
Hapa napenda kutumia mifano ya watu maarufu. Mtu wa kwanza kabisa napenda kumtumia ni Tim Cook ambaye ni mkurugenzi au CEO wa kampuni ya Apple hii ambayo inatutengenezea iPhone na kadhalika.
iPhone.
Yeye ana utaratibu wa kuamka saa 9 alfajiri. Sasa sijui ni alfajiri, sijui ni usiku, lakini huwa anaamka saa 9. Japo sababu ya yeye kuamka muda huo ni ili aweze kuwahi vikao kwa wale ambao wako sehemu nyingine nchini Marekani, kwa sababu ya East Zone na Western Zone. Marekani ni taifa kubwa, kwa hiyo kuna ambao wanapokea jua mapema, kwa kama kuna vikao vya asubuhi na mlazimu aamke mapema ili aweze kushiriki vikao na wao.
Yeah.
Lakini tunaweza tukaona amekuwa akiamka asubuhi na mapema na imeleta matokeo katika maisha yake. Mtu wa pili ninayependa kumzungumzia ni Jeff Bezos, huyu tajiri wa Amazon, ambapo hata kitabu changu cha Take Charge na vitabu vingine nimeviweka. Amazon inajihusisha na mambo mengi na Jeff Bezos anafanya mambo mengi, lakini kinachompa umaarufu ni hiyo Amazon. Yeye ana utamaduni wa kuamka mapema, kama sijasahau ni saa 12 huwa anajitahidi kuwa ameamka. Lakini mtu wa tatu ambaye natamani kumzungumzia, kwa sababu wengine anasema mbona unataja watu wa huko tu mambele? Hapana, hata hapa nchini kwetu tunao.
Ina maana Afrika ama nchini hatuna.
Ndio, hatuna. Hata hapa nchini tunao. Bwana Mohamed Dewji au Mo Dewji ni mtu ambaye ana nidhamu ya kuamka alfajiri na mapema. Ukifuatilia ni kwamba anaamka saa 10, saa 11, na amejenga hiyo kama nidhamu yake ya kuamka, na kuna vitu ambavyo anavifanya anapoamka alfajiri na mapema. Lakini mwingine atasema sasa, mbona unataja watu waliofanikiwa tu hivi, tutafutie mtu mwingine wa kawaida. Na hapa nina mifano ya watu ambao kwa kweli mimi mwenyewe ninawatazama na ninawahusudu, ninamshukuru Mungu kwa kunikutanisha na hawa watu. Mtu mwingine ambaye ninaweza kumzungumzia ni bwana mmoja anaitwa Patson Chaula. Bwana Patson Chaula ni mtu wa kawaida tu katika nchi yetu, ni mmiliki wa maduka ya vitabu yanaitwa Citymax Bookshops ambazo ziko Dodoma, zipo na Iringa, lakini pia ni mtu ambaye ameandika kitabu kuhusiana na swala zima la akiba na uwekezaji. Lakini kikubwa nachotaka kusisitiza hapa ni nini? Ni nidhamu alionayo katika kuamka alfajiri na mapema.
Ya kuamka.
Bwana Patson Chaula, kwa sababu nipo kwenye magrupu yake na yupo kwenye magrupu yangu, anapoamka asubuhi kutuma mafundisho huwa kuna kauli anayo kwamba great vision needs high price, mafanikio makubwa yanahitaji gharama, lazima uyalipie.
Yeah.
Kwa hiyo anatuma mafundisho ni kama nukuu fulani. Ukizitazama zile nukuu zinaingia saa 9, saa 9, saa 9, saa 9 kamili mpaka na robo.
Aha.
Na baada ya kufuatilia na kuzungumza naye akaniambia ndio utaratibu wake, huwa anaamka hivyo, na amekuwa akifanya hivyo miaka kadhaa sasa.
Yeah.
Bwana Patson Chaula ni mtu ambaye anaponiambia vitu anavyovifanya naweza nikamwamini kwa sababu ya kuona nidhamu katika maisha yake. Ni mtu ambaye wakati anafanya kazi mwaka 2012 alikuwa anapata mshahara wa 160,000, mshahara ambao ni mdogo sana, lakini alikuwa na uwezo wa kuweka akiba 90,000 na akawa na nidhamu, na hiyo akiba aliyokuwa akiweka ndio imekuja kumsaidia kufungua hata haya maduka yake ya vitabu.
Yeah.
Sasa nataka nikuonyeshe kwamba kuna hata watu wa kawaida ambao tunaishi nao na wanaweza kufanikiwa kuamka alfajiri na mapema. Na mwisho kabisa nimalizie mimi mwenyewe na mapema imebariki maisha yangu. Mimi huwa ninaamka saa 11 kamili alfajiri, na kweli kumekuwa na mambo mengi ambayo yamebadilika katika maisha yangu. Sasa kikubwa mtu anaweza akaniuliza, kwa nini Modest anasisitiza kuhusu kuamka alfajiri? Kuna faida gani ya kuamka alfajiri? Sababu ya mimi kusisitiza kuamka alfajiri kama msingi wa kwanza au tabia ya kwanza ya mafanikio ni kwa sababu ukiamka alfajiri na mapema, kwanza kabisa unakuwa na muda wa kutosha wa kufanya mambo yako pasipo purukushani. Kama wewe ni mtu wa kwenda kazini, utakwenda kazini kukiwa kuna foleni barabarani. Safari ya kuja hapa studio imenigharimu muda mrefu, karibia masaa 3, karibia saa 3 nikiwa njiani.
Saa 3.
Lakini kwa sababu nimesafiri muda ambao ni rush hours, muda ambao kila mmoja anajaribu kurudi majumbani, mwingine hivyo, imekuwa changamoto. Lakini kama ingekuwa ni alfajiri na mapema, ingenichukua muda mfupi, saa 1 ningekuwa nimefika hapa. Kwa unaweza kuona kwamba unapoamka alfajiri na mapema kunakuwa kuna purukushani nyingi, unaweza kama ni kwenda kazini ukaenda kazini. Lakini kingine, unakuwa na muda wa kufanya mambo yako kwa utulivu, hakuna usumbufu wa sijui shosti anasema umefanya nini, sijui ni document fulani nipatie, dada Aneti hivi kila kipindi ulirekodi kiko.
Yes.
Unajaribu kufanya mambo yako, watu wanakuingilia, unakuwa una utulivu wa kufanya mambo yako na kuyakamilisha. Kwa hiyo kikubwa zaidi ninachosisitiza hapa ni kwamba unapoamka alfajiri na mapema, unakuwa una muda wa kutosha wa kufanya mambo yako kwa utulivu na kuyamaliza mapema. Ule muda ambao watu wengine wanaamka na kuanza kufukuzana na muda, socks iko wapi na kupiga mswaki kama vile wanafukuzana na nanili, wewe unakuwa unafanya mambo yako mpaka wanabaki kushangaa.
Mm.
Mimi mara nyingi sana ilikuwa nikiingia darasani asubuhi, wanafunzi wenzangu wanaangalia, mbona mimi nimetulia, sina purukushani na yule.
Eh.
Lakini sasa niliamka mapema, nikaandaa madaftari yangu, nikapita hata kwenda kufundisha mwalimu juu juu ili niwe na mwanga.
Yeah.
Alafu nikafika nikatulia, nikafika hata kwenye chumba changu cha kujifunza kama ni darasani, hata nikiwa chuo, nikafika mapema.
Umerelax. Mm. Mm.
Kwa nakuta nimetulia, mwingine anakimbizana jasho, amekuja ndara, ni mwanachuo anakwenda kuwa mwalimu, ndara kavaa tisheti haeleweki, jinsi mingine imechanika chanika, lakini kwa sababu alishindwa kuiandaa asubuhi yake vizuri.
Mm.
Kwa hiyo hicho ndio jambo ambalo nataka kusisitiza.
Vizuri.
Lakini katika hili, wakati ninaelimisha, ni wiki mbili zimepita,
Mm.
hizi elimu mimi natamani so sina pesa za kuwapa watu, lakini Mwenyezi Mungu kanijalia maarifa ambayo nimethibitisha kwamba analeta matokeo naweza nikawapatia watu. Kwa hiyo nimekuwa sio mchoyo wa hili, huwa nawapatia watu.
Mm.
Ninaelimisha kwenye magrupu, nafanya wapi. Kwa miongoni mwa magrupu ambao wanaelimisha, moja wapo ni group la wanachuo ambalo tulimaliza chuo pamoja. Lina wanachuo tu wengi 500 na kitu.
Mm.
Magrupu mengine ni yale ya primary, sekondari, O level na A level. Napo huwa ninatuma mafundisho. Nilituma podcast. Podcast ni mafundisho ya sauti ambapo nilikuwa nimefundisha kuhusiana na hii misingi tano, tabia tano za mafanikio.
Mm.
Na tabia ya kwanza ambayo nilituma, nilikuwa natuma moja moja kila siku ili mtu asikilize afanyie kazi.
Mm.
Mimi nikituma naendelea na majukumu yangu mengine, nimetimiza jukumu langu la kuelimisha jamii, naendelea na mambo mengine.
Hivyo, eh.
Baadaye nakuja kupita nikakuta mashambulizi mengi kwenye lile group.
Ehe.
Watu wanasema, ah, huyu ni motivation speaker.
Mhm.
Kwanza anatuandikia tabia kuhusu kuamka asubuhi. Hajua tumeshachanganywa na akili hapa. Hatuna ajira, hatuna kazi, tumesoma kwa bidii lakini tupo tu mtaani tunasugua gaga.
Mm.
Wewe mwandishi wa vitabu, wewe Modest, hebu njoo utuambie. Sina kazi, sina ajira, sina pesa, sina cha kufanya na sina mchongo wote.
Mm. Mhm. Sina mchongo wowote ule wa kunifanya mimi niamke mapema, yaani kwani naenda wapi?
Naamka asubuhi kufanya nini?
Eh.
Huyo Mo unayemtaja ana mambo yake mengi ya kushughulikia na kampuni zake. So, ndio maana analazimika kuamka asubuhi. Mimi sina cha kufanya, naamka asubuhi kufanya nini?
Naenda wapi?
Kwa kweli nilisikitika.
Mm.
Nilisikitika, na mimi ni mtu ambaye huwa napokea sana changamoto kwamba mtu akinirekebisha huwa sina tabu na tena huwa napokea. Na kila siku najitahidi kumuuliza mtu wapi nilipokosea na wapi naweza kujiboresha.
Mm.
Kwa hiyo nilianza kuipokea kama changamoto na nikaona hii ndio nafasi yangu sasa kama mwelimishaji wa jamii kuelimisha. Ndio kuanzia hapo kuelimisha.
Kuanzia hapo sasa. Eh.
Lakini kwa nini nilisikitika? Nilisikitika kuona kwamba leo hii tuna taifa la watu ambao hawapo tayari kujifunza. Taifa la watu ambao wana vichwa ambavyo havitamani kujifunza. Wakati mimi nazindua kitabu hiki, mojawapo ya vitu nilivyozindua, nilizindua vitu vinne. Cha kwanza kabisa ilikuwa ni uzinduzi wa hiki kitabu. Cha pili ilikuwa ni kuchangia vituo vya watoto yatima na wazee, kituo cha watoto yatima Kurasini na kituo cha wazee Kigamboni.
Ndio.
Kwa hiyo kulikuwa kuna kampeni na hata 10% ya mauzo yaliyopatikana kipindi hicho yalitumika katika kuwapatia vituo hivyo.
Mm. Huko. Mm.
Lakini kingine cha tatu, nilifungua kampeni ya Sema Asante, nikisisitiza haya mambo ya mtu anakufa, tunaanza marehemu alikuwa mzuri, nitamkumbuka kwa hili jamani, alikuwa.
Mm.
Tuyaache tu, wasifie watu wakiwa bado hai. Mimi nimeshuhudia watu wengi wakiwa wanasema yani nitamkumbuka sana fulani, lakini huyu ambaye anasema nitamkumbuka sana fulani, nakuja kukumbuka huyo mtu aliyekuja kwangu akanifuata.
Nitamkumbuka fulani.
Kuna wakati mimi watu wazima wananifuata, anasema familia yangu inanichanganya akili, watoto wanaona kama vile siwajali, baba niko mkoani tunasafiri, mke wangu anaona mimi sina upendo. Lakini wangejua watoto wahangaikia kuwatafutia ada, watoto wanabaki tu kuimba nani kama mama, nani kama mama, hawauoni umuhimu wangu.
Ada. Mustakabali wao. Mm.
Huyu baba anapokuja kufariki, nakuja kushangaa wale watoto wanakuja kusema, na jamani baba tutamtoa wapi? Alikuwa anatufanyia hiki na hiki na hiki, tutamkumbuka kwa hii, alikuwa akienda lazima aje na zawadi. Narudi, huyu baba si aliwahi kuja kuniambia familia yake haimthamini.
Mm.
Yani mpaka anajiuliza afanye nini ili familia yake ione thamani yake kama baba. Ikaniumiza sana, nikaona kwa kweli tuna watu wengi katika jamii wapo katika vitanda, wako mahututi, na mojawapo ya mambo yanayowaumiza akili ni wanajiuliza hivi, nimekufa nikiwa nimetimiza kusudi la maisha yangu, au familia yangu itanikumbuka kwa mazuri au itabaki kunikumbuka kwa mabaya?
Yes. Mm. Au. Mm.
Kwa hiyo nikaona hapana, kuna haja ya kuihamasisha jamii kuanza kusema asante watu wakiwa hai.
Kuwa na utaratibu wa kusema asante. Na sasa hivi watu wanasema mpe mtu maua yake angali hai.
Wangapi leo hii? Ndio hai, ndio
So unasubiri amefariki pale juu ya jeneza ama kaburi na unachukua maua unapeleka peleka maua angali anakuona hivi.
Ndio.
Hii hata na yeye pia aweze kukushukuru akwambie asante.
Kabisa. Huwa ninawauliza hata wanafunzi wenzangu hawa. Mimi nimemaliza chuo mwaka jana, nikapata ajira wiki mbili baadaye, nikafanya kazi, nikaweza nikaacha, nikaenda kwenye shule nyingine nikapata kazi, nikawa kwenye shule nyingine nikatuma barua zangu, nikapata shule tatu. Kwa nini nimetaja hiki? Sio katika kujinasibu, bali nataka nije kujibu swali la wale vijana wenzangu walikuwa wanasema sina kazi, sina nini. Ndio. Lakini nataka kusisitiza hapa nini? Wana wauliza vijana wenzangu, umewahi kuchukua nafasi kumshukuru mwalimu wako wa chuo aliyekufundisha mpaka umemaliza chuo, kumwambia mhadhiri asante, kwa sababu nisingefika hapa nilipo pasipo ya kunisaidia katika safari yangu ya chuo.
Asante.
Mwingine anasema sikumbuki vizuri, lakini kama vile huwa anakuja naenda mbali zaidi na wauliza, je, yule mwalimu wako wa chekechea aliyekufundisha A, E, I, O, U mwandiko, umewahi kumtafuta ukamshukuru?
Mwandiko kuumba.
Au unasubiri siku akifariki kwenye magrupu ambayo tunaunda sasa hivi ya WhatsApp ya sijui primary school 2012 kama ulimaliza si mwaka fulani, ndio unasema jamani mwalimu fulani amefariki, tutamkumbuka kwa hili.
2000 nini.
Umewahi kumtumia hata message? Sio lazima ufanye kikubwa. Umewahi hata kumtumia message ya kumwambia asante mwalimu, leo hii najua A, E, I, O, U kwa sababu yako. Umewahi kufanya hivyo? Jibu siku zote huwa linakuwa ni hapana, asante kwa kunikumbusha, nitaenda kumshukuru, nitatafuta namba zake.
Hapana.
Kwa hiyo ni wazi kuna mambo ambayo tunaweza tukayafanya. Sasa nimeeleza hili kwa sababu nilikuwa najaribu kujenga msingi kwamba wakati nazindua hiki kitabu nilizindua kampeni nne. Moja wapo ilikuwa ni kampeni ya Sema Asante. Lakini ya mwisho kabisa ambayo nilizindua, na hapo kwa nilisema iko wageni rasmi, na ilikuwa imelenga zaidi wageni rasmi na jamii. Nilitaka kusisitiza kwamba hii kauli ya vijana wa hovyo inabidi tufike sehemu tuitathmini na tuache kuizungumza au kuipigia chapuo, kwa sababu hakuna vijana wa hovyo au kizazi cha hovyo.
Na kizazi cha hovyo.
Hapana, hatuna kizazi cha hovyo. Lakini kama tutakuwa tukijaribu kuwapima vijana leo hii wamemaliza chuo au wapo katika jamii zetu kwa ufaulu wao wa darasani, tutaanza kusema kuna vijana wa hovyo. Kama tutakuwa tukiwapima vijana kwa jinsi ambavyo wameweza kufanya interview, tutasema tuna vijana wa hovyo, kwa sababu sio wote wanaweza kufanya vizuri darasani kama Modest, na sio wote wanaweza kufanya vizuri kwenye interview kama Modest ambapo anaweza kujibeba na akajieleza vizuri. Kuna watu mimi ninawafahamu ni hakuwa akifanya vizuri kimasomo, ni mwoga wa maswali ya interview na hawezi kabisa kufanya usahili, lakini ni mtu ambaye ana upendo wa kipekee. Mwambie nina shughuli fulani ya kufanya matendo ya huruma, naomba unisaidie kuiratibu, yuko hapa, atafanya vizuri.
Huyo hapa.
Huyu sio kijana wa hovyo, ana kitu fulani.
Yes.
Sema hujampima. Ukimpima samaki kwa uwezo wake wa kupanda miti, samaki atajiona mjinga miaka yote, lakini ukimpima kwa uwezo wake wa kuogelea atakuwa mahiri.
Kabisa.
Kwa hiyo tuwapime watu kwa vigezo. Kwa haya yalikuwa ni mambo manne ambayo niliyafanya wakati wa uzinduzi wa kitabu changu. Sasa nilizungumza kwamba tujitahidi tusiwe na vijana wa hovyo, na nikakemea kuhusiana na hii kauli ya vijana wa hovyo. Lakini nasikitika kusema kwamba siwalaumu watu wanaosema tuna vijana wa hovyo. Siwalaumu waajiri wanaosema tuna vijana wa hovyo, kwa sababu mambo niliyoyashuhudia katika lile group, hata wakati najaribu kuwaelimisha, yalinifanya nitafakari kwamba vijana tunakwenda wapi. Siku moja nitakuja kufundisha na nilikushirikisha kuhusiana na kongamano kubwa lililofanyika la vijana ambalo lilihudhuriwa mpaka na waziri na viongozi wakubwa wa bunge kuhusiana na vijana, jinsi ya kumjenga kijana wa kipekee na sio kijana wa kawaida.
Ndio.
Nafikiri walichagua kutumia kijana wa kawaida kwa sababu ina staha kidogo badala ya kusema kijana wa hovyo.
Yes.
Lakini ni wazi kwamba taifa la kesho ni vijana, taifa la leo ni vijana, lakini tuna vijana ambao hawapo tayari kuchukua hatua, kupiga hatua kwenda mbele.
Ni vijana.
Sasa ninadiriki kusema kwamba tuna vijana ambao ni wa kawaida, na kama hatutabadilika kama vijana, itakuwa ni changamoto sana kufanikiwa kimaisha. Tutabaki kuwa watu wa lawama. Sasa labda nirudi kwenye kile nilichokuwa najaribu kukizungumza kwamba nilipowaelimisha watu kuhusiana na nini kifanyike, kwamba jenga nidhamu ya kuamka alfajiri mapema.
Ya kuamka alfajiri.
Watu wananiambia sina kazi, sina mchongo, sina nini, naamka kufanya nini? Moa na kampuni zake, ndio maana naamka muda huu. Nilisikitika kuona kwamba mtu anafikiri ili uamke alfajiri na mapema basi inabidi uwe na kazi na uwe na kitu cha kufanya. Wakasahau kwamba kuna mambo ambayo hata kama huna kazi, huna ajira, huna mchongo wowote, unaweza kuamka asubuhi na mapema na ukayafanya na yakafanyika baraka katika maisha yako.
Hauna mchongo wowote.
Mpenzi mtazamaji, chukua kalamu, andika mambo haya matatu yafuatayo ambayo ukiyafanya alfajiri yatafanya siku yako, yani kuamka kwako alfajiri kuwa na mafanikio.
Yes.
Unajua kuna watu ambao wanasema mimi naamkaga alfajiri. Usiamke alfajiri kuwahi kazini. Haitaonyesha mabadiliko katika maisha yako. Mimi nimekuwa nikiamka alfajiri tangu nilipomaliza chuo na kuajiriwa, lakini sijawahi kuona faida yake. Ni kwa sababu kuna vitu hufanyi unapoamka alfajiri. Sasa fanya yafuatayo, halafu niambie kama hutaona matokeo katika maisha yako. Jambo la kwanza kabisa, unapoamka alfajiri, fanya kitu ambacho ni cha muhimu zaidi katika siku yako.
Unapoamka alfajiri.
Yaani kiasi kwamba kama ukikitekeleza hicho, hata kama baadaye mtu akija akakupigia simu akwambia umetokea msiba, Acha mambo yote njoo. Basi yale mambo uliyotangulia kuyafanya asubuhi yawe ni kwamba yamekaribia, yamekamilisha siku yako. Kwa kufanya kitu ambacho ni cha muhimu zaidi. Kitu ambacho ni cha muhimu zaidi tutakwenda kutazama jinsi ya kukibaini kwa kutumia to do list tutakapokuwa tukitazama tabia ya tatu. Lakini jambo la pili ambalo unaweza kulifanya asubuhi na mapema unapoamka, jitahidi sana kufanya kitu ambacho kwa kawaida huwa kinasahaulika. Hapa wengi huwa ni mazoezi. Kila mara tunahimizwa tubadili mitindo ya maisha, tuwe tukifanya mazoezi, tuwe tukifanya mazoezi, tuwe na mitindo bora ya maisha, ulaji mzuri na nini. Lakini watu wengi wanaelewa kwamba mimi nakosa muda wa mazoezi, yani kazi nyingi.
Na mambo mengi.
Nimeanzisha ni kama mfululizo fulani wa mafundisho ambayo ninayaita dakika 5 kabla ya kuoga. Ni kanuni ambayo naiandikia kitabu. Sasa wakati kitabu hakijatoka, nikaona hapana, hebu nianze kufundisha watu.
Ndio.
Watu wanasema mimi ninashindwa kufanya mazoezi, lakini kisingizio ni muda. Muda tuna saa 24 kila mtu, hata yule ambaye ana mwili mzuri anafanya mazoezi hana saa 25, wote ni saa 24. Amefanikiwa wapi? Amejifunza kutumia muda vizuri. Kwa mimi nikasisitiza dakika 5 kabla ya kuoga fanya mazoezi mepesi. Na mtu akitembelea Instagram yangu, Facebook yangu, atakuta kule nimeonyesha mazoezi mepesi ambayo mtu anaweza kuyafanya nyumbani pasipo ya kwenda gym, pasipo ya kwenda uwanjani. Kama mtu anahisi uvivu, sijui mpaka nikanunue viatu vya kukimbilia, ukafanya na ukaweza kupata matokeo nayo yahitaji. Na kusisitiza juu ya ulaji sahihi ambao unakupatia afya imara na bora, na sio kuwa na kitambi na mwili ambao haueleweki na magonjwa nyemelezi haya. Sasa kitu unachoweza kukifanya unapoamka asubuhi, fanya mazoezi, kitu ambacho kwa kawaida baadaye purukushani zikiwa nyingi utasahau. Mojawapo ya mambo hayo ni mazoezi. Jambo la pili ni ibada. Huku kusali, watu wengi wanajikuta kwamba nimeshindwa kusali, mambo mengi. Kwa nini? Mambo mengi. Lakini kama utafanya hivyo asubuhi, utaweza kufanikiwa. Sasa hili la kusali asubuhi nitakuja kulieleza vizuri zaidi tukitazama tabia ya pili ambayo ni jenga, jitahidi kuwa na maisha ya ibada ya kweli na ucha Mungu. Cha mwisho kabisa unachoweza kukifanya unapoamka alfajiri na mapema, jifunze ujuzi mpya. Na isisitiza hii ni ya muhimu sana. Nimeitaja kama ya mwisho katika hivi vitu vitatu, lakini ni ya muhimu sana. Jifunze ujuzi mpya. Wewe kijana unayesema sina kazi, sina mchongo, naamka asubuhi kufanya nini? Amka asubuhi kajifunze ujuzi mpya. Amka asubuhi kafanya mazoezi. Ujuzi mpya unaopata wapi? Tutakwenda kuitazama vizuri zaidi katika tabia namba 4, lakini sehemu mojawapo ni katika mitandao ya kijamii, vitabu na YouTube. Yaani wewe ingia YouTube, umeamka asubuhi, andika jinsi ya kutengeneza sabuni ya maji, afu malizia na neno tutorial. Jinsi ya kutengeneza sabuni ya maji, malizia na neno la Kiingereza tutorial. Hii ni namna nyepesi ambapo utapata mafundisho
Mengi.
kuhusu jinsi ya kutengeneza sabuni ya maji. Wewe nenda jinsi ya kuandika kitabu, jinsi ya kuandaa wazo bora la biashara. Tazama tutorial, utaletewa jinsi utajifunza. Leo hii hata utakapoomba nafasi ya kukutana na mtu mkubwa, unaweza ukampelekea business proposal, akakuona ni kijana wa kipekee na kukukaribisha katika maisha yake, kwa sababu uliutumia muda wako wa alfajiri vizuri, badala ya kusema mimi sina cha kufanya, kwa hiyo nikiamka ninaenda kuchezea simu. Mwingine alidiriki kuniambia, kwanza nikiamka muda huo mimi nachelewa kuamka kwa sababu nikiamka muda huo ninakuwa na njaa, inabidi nichelewe niamke saa 4 hivi ili njaa ile imepungua nikute chai mezani. Nilisikitika kwa kweli. Kwa hiyo kijana huyu halafu msomi wa chuo, ni changamoto basi.
Kijana huyo, msomi wa chuo.
Lakini wengine wakaendelea kuongeza, wewe unayetuhubiria haya umefanikiwa katika lipi? Una viwanda pale Buguruni?
Yaani Elton, yani inakuwaga hivyo. Mara nyingi unapotokea kuna mtu kama wewe wa aina yako ambaye anatoa pengine mafundisho kama haya, mwingine anakupimia kwa ulivyo navyo. Wewe una nini? Labda anakupimia kwa muonekano wake, kwa muonekano huu wewe uko hivyo kweli, wewe kuniambia mimi kitu kama hicho. Una gari labda una nini? Yani kuna namna ambavyo watu tunakuwa tunapima mafanikio kwa vitu ambavyo vinaonekana, material things. Mtu ana gari, mtu ana hivi, ana nini. Unaweza kuona huyu mtu amefanikiwa kiasi fulani. Lakini kumbe hata kwa watu wa kawaida kabisa unaweza kukupa vitu ambavyo vikakufanikisha na wewe pia. Kwa sababu hii ni karama ambayo tu Mungu ameiweka kwako.
Ndio. Wanauliza umefanikiwa kipi? Nikamwambia sina viwanda, sina, lakini kwa umri wangu nimefanikiwa kuandika vitabu 13, nimezindua kitabu chuo, mmesoma na mimi chuo. Chuo chetu tangu kianzishwa hakuna mtu aliyewahi kuzindua kitabu akiwa bado mwanachuo. Nimefanikisha hilo na nikafanya hadi sherehe ya uzinduzi. Lakini ukiacha hilo, nimeweza kuwa na taasisi katika umri mdogo, nimemaliza chuo nikaanzisha taasisi. Mimi hayo nayapima kama mafanikio, lakini pia nimeweza kuelimisha jamii.
Kama ninavyofanya sasa, hayo kwangu mimi ni mafanikio. Wakasema hata sisi hayo tunayo. Nikasema wanajua mchakato wa kuandika vitabu hawa, au wapo tu kujifurahisha ili mradi wabishane kuendelea kuchangamsha grupu. Kwa hiyo tunapenda kusisitiza. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tuna changamoto katika jamii yetu, watu wasipojifunza. Na kwa nini nasisitiza kuhusu kuamka alfajiri na mapema? Kwa sababu mambo mengine yote ninayofundisha, afya ya akili, maendeleo binafsi, sijui kutunza muda, nidhamu ya fedha, yanaanza kwa kuamka alfajiri na mapema. Ukiamka alfajiri na mapema ukawa na muda wako tayari, basi unaweza kufanikiwa katika mambo mengine. Na ndio maana natumia muda mwingi sana kusisitiza huu msingi wa kwanza, huku kwingine tutapita tu haraka haraka. Sasa kuna kitu kingine watu huwa wananiuliza, sasa nifanyeje ili kuamka asubuhi na mapema?
Aha.
Nafahamu ni muhimu sana kuamka alfajiri na mapema na natamani kufanya hivyo, lakini wanashindwa, nifanye nini? Sasa tutakwenda break fupi.
Yes. Nilikuwa nataka nikwambie hivyo hivyo.
Tutakaporudi nitakwenda kuelekeza mbinu ya kutumia ambayo nimeishauri kwa watu na ikawaletea matokeo, jinsi gani unaweza kuamka alfajiri na kwa uendelevu.
Ndio.
Asante sana dada Anet, utukufu kwa Mungu.
Haya, shukran sana Elton. Na mtazamaji, mara hii tunakwenda kupata mapumziko mafupi. Tukirejea basi tunakuja kurejea pale ambapo Elton ameishia. Kumbuka kikubwa ambacho tunakwenda tunakitazama siku hii ya leo ni kuhusiana na tabia za mafanikio, tabia za mafanikio. Sasa tutakwenda kupata mapumziko mafupi, punde tutarejea.
Kujua haya yote na mengine mengi, ungana nasi katika kipindi cha Kilimo Sokoni.
Na mtazamaji, tumerejea tena mara baada ya mapumziko hayo mafupi. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, unatazama Tumaini Television, kipindi hewani ni Maisha Clinic, na mada ambayo tunaizungumza siku hii ya leo ni tabia za mafanikio. Pamoja nami niko na Elton Modesti hapa ndani, mwalimu Elton Modesti, ambapo anaangazia katika swala hilo la tabia za mafanikio. Elton, tumerejea na nafikiri turejee pale ambapo tuliishia kabla ya kwenda mapumziko.
Asante sana dada Anet. Sasa kabla ya kwenda mapumziko, tulikuwa tunatazama msingi wa kwanza au tabia ya kwanza ya mafanikio, kwamba nijenga nidhamu ya kuamka alfajiri na mapema.
Kuamka alfajiri mapema.
Tena nidhamu iwe ni nidhamu endelevu, sio unaamka alfajiri na mapema kwa sababu inabidi uwahi kazini au inabidi ukapande basi kwenda mkoani. Hapana, iwe ni sehemu ya maisha yako. Sasa nikawa nasisitiza kuna watu ambao wanafahamu umuhimu wa kuamka alfajiri na mapema, au pengine walikuwa hawaujui, lakini kupitia nilichokielekeza wameuona umuhimu, ila kuamka asubuhi na mapema ni changamoto kwao.
Ndio.
Wafanye nini? Sasa hapa napenda kufundisha mbinu ambayo nimewafundisha watu wengi na wakaitumia na ikaleta matokeo. Ifanye kama ilivyo, utapata matokeo.
Ndio.
Sasa na katika hili napenda kusisitiza kwamba watu wengine ambao nimewashirikisha ni watu ambao ni wakubwa tu na ni mentors wangu ambao mimi najifunza kutoka kwao, lakini walipogundua kwamba nina nidhamu ya kuamka asubuhi na mapema, wakatamani kujifunza kutoka kwangu. Hivi unawezaje kufanikiwa Modest? Na mimi nikamwambia mwalimu wangu, kaa chini na wewe nikuelekeze. Ndio, kaa chini nikuelekeze.
Nikuelekeze. Licha ya kuwa na wewe ni mwalimu.
Ndio, licha ya kwamba wewe ni mwalimu wangu na ninakutazama na najifunza mengi kutoka kwako.
Ndio.
Ili uweze kuamka alfajiri na mapema, huwa nasisitiza kwa watu, lazima uzingatie mambo kadhaa. Cha kwanza, lazima uache kosa kubwa ambalo watu wengi wanafanya. Kosa kubwa ambalo watu wengi wanafanya huwa ni kuweka alarm ya kuamka alfajiri na mapema. Mtu anaweka saa 10, mwingine saa 11, mwingine saa 12. Hapo ndipo kosa linapoanzia. Kama utakuwa ukiweka alarm hiyo na kulala muda ambao haueleweki, itakuwa ni vigumu sana kwako kuamka alfajiri na mapema. Kumbe nini kifanyike? Kwanza kabisa, baini muda kiasi gani unakutosha kulala na ukaamka ukiwa na utulivu. Sio unaamka na wenge kama vile umegongwa na lori au limekukosa kosa. Ulale uamke ukiwa na utulivu akili, unaweza kufanya kazi zako vizuri na kwa ufanisi. Sasa kitaalam tunashauriwa saa 8. Natumia neno saa badala ya masaa kwa sababu wataalamu wa Kiswahili wanatuambia saa haina weekend, saa ni saa hivyo hivyo.
Ni sawa.
Kwa kitaalam tunashauriwa saa 8, lakini ukiendelea kusoma kwa undani ni kwamba hii ni ushauri tu, kama tunavyoshauriwa kunywa glasi 8 za maji.
Kuna mwingine anakunywa zaidi ya hizo, kuna mwingine anakunywa pungufu ya hizo, lakini 8 ni wastani. Kuna mwingine analala 10 na hatosheki, mwingine analala mpaka 12, lakini kuna mwingine analala pungufu ya 8 na anafanya kazi zake kwa ufanisi. Nina mifano tosha mimi mwenyewe hivyo. Kwa mfano mimi binafsi niligundua saa zinazonitosha kulala na nikaamka na utulivu ni saa isiwe pungufu ya 4. Kwa saa 4 mpaka 6 huwa ni wastani wa muda ambao ninalala. Kwa ninaamka na utulivu wangu vizuri. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho nasisitiza watu. Hata watu wanaoko kwenye program zangu za mafundisho ya kulipia na nini, wanasisitiza baini muda kiasi gani. Na utaweza kubaini kwa kufanya mazoezi. Leo lala saa 5, kesho lala saa 8, kesho 10. Ona, yani usilale kwa sababu wewe kama kujifurahisha, ngoja niendelee kwa kitandani. Kama usingizi umeisha na unaweza kuamka kufanya shughuli zako vizuri, amka ukafanye.
Amka.
Yani usilale kama hapana. Kwa baini muda unaokutosha kulala. Usijipunje kwa sababu itakuwa na athari kwa afya yako ya akili na mwili, lakini pia huna haja ya kulala muda mwingi wakati kuna mambo mengi ambayo unaweza kutumia kufanya katika huo muda.
Yes.
Kwa hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, unapoamua kwamba labda nimeamua kwamba nitatumia mfano wangu mimi mwenyewe model, saa 4 zinanitosha. Kinachofuata ni nini? Kuamua muda wa kulala kila siku. Hapa tuna changamoto katika taifa la leo. Mambo yamekuwa mengi. Mwingine pengine ana kazi za ofisini hazijaisha, kwa hiyo anajikuta anaendelea nazo mpaka anakuja kitandani na laptop, mpaka ndoa nyingine zinatetereka. Kuna mwingine ni anapenda starehe na burudani, anaangalia movie, kwa hiyo imenoga, anaendelea. Mwingine anaendelea na series za Kikorea mpaka saa 10 alfajiri. Mtu huyu huyu anategemea amke alfajiri aende kazini na afanye kazi kwa ufanisi.
Mtu huyu.
Hatutafika kwa staili hii, hatutafika. Kwa lazima uamue muda maalum wa kulala. Binafsi niligundua kwamba saa 7 usiku ni muda rafiki kwangu kulala, kwa sababu nakuwa nimemaliza mambo yangu yote. Kabla ya saa 7 usiku nakuwa sijamaliza mambo yangu, kunakuwa kuna mambo mengine mengi ya kuweka sawa. Pengine ni kuandika vitabu, ni masomo yangu ya online ni nini, au ni kuzungumza na clients, mambo mengine, au vikao vya Zoom conference na nini, hayo yote.
Yes.
Kwa saa 7 naweza nikawa nimekamilisha na kutafakari siku yangu na mambo mengine. Kwa nikagundua na siwezi kulala zaidi ya saa 7, kwa sababu ikizidi saa 7 nikilala, kwanza zile saa 4 ambazo zinanitosha kulala, nitajikuta kwamba nimepitiliza mpaka saa 12 au saa 1. Kwa lengo la kuamka alfajiri na halijatimia. Lakini kuja kugundua pia kwamba nikilala zaidi ya saa 9, yani hata nilale mpaka mchana saa 8, nitaamka mwili ukiwa umechoka. Hiki kitu ni ushahidi tosha. Kumbuka kwenye misiba watu watakuwa macho muda wote, lakini ikifika saa 9 utakuta watu usingizi unawapitia. Kwa saa 9 huwa ina changamoto kwa watu wengi kuhimili. Kwa nikagundua pia kwamba kama nataka kulala muda rafiki ni saa 7. Sasa baada ya hapo niamke muda gani? Kwa sababu saa 4 zinanitosha, nikaamua nitakuwa naamka saa 11 kamili alfajiri. Nikifanya hivyo. Kwa nikajikuta kwamba nimejua kiasi gani cha muda kinanitosha kulala, niamke muda, nilale kila siku muda gani na niamke muda kila siku muda gani.
Muda gani?
Sasa ukifanikisha hilo, kitu kinachofuata ni unatokaje kitandani? Kwa sababu kuna kuyafahamu hayo yote na ukayafanya, lakini bado kutoka kitandani ikawa changamoto.
Ikawa shughuli.
Sasa kama una mbinu yako ambayo inakufanya uamke kitandani, mimi sina shida na wewe. Ninafahamu wakati nikisoma sekondari tulikuwa tuna wanafunzi ambao ni wenzetu Waislamu. Hana shida, yani yeye anajikuta ameamka tu mwenyewe na anaenda kuhudhuria msikitini na nini, kuswali na nini.
Yeah. Kuswali.
Kwa kama una mbinu yako, huna haja ya hili. Wewe chukua mengine ambayo nimekushauri ya kufanya alfajiri. Lakini kama umekuwa ukikwama, cha kwanza kabisa weka alarm mbali na unapolala. Watu wengi tunachezea simu, tunachati, sijui bebebebe mpaka unapitiwa usingizi na alarm umeiweka.
Na simu mkononi pengine.
Ikikuamsha hata huitafuti simu iko wapi, unaipapasa simu iko wapi, unaminya button huko huko mbele kwa mbele.
Unaona ina kelele yani.
Unaona ni usumbufu. Kwa staili hiyo itakuwa ni vigumu kuamka. Cha kufanya, chukua simu iweke hata kama ni meza ya chumbani kwako au sebuleni. Kwa vyote vile ikikuita itakuamsha kwenda kuizima. Utakwenda utaizima. Sasa kuna watu wananiambia naenda naizima alafu narudi tena kitandani. Ufanye nini? Unapoizima andaa kitu, aidha ni maji ya kunywa au ni tangawizi au maji ya limao. Kitu ambacho ukinywa kwa vyote vile kikiingia tumboni kitaweka hali ya tumbo kutokuwa sawa, kisombo usingizi ule robo ya usingizi inaondoka.
Kitaku.
Ndio. Tofauti na kwenda kuzima alafu ukabaki tu kukaa hivyo, utashawishika kurudi kitandani. Na nasisitiza tafiti zimefanyika vya kutosha za kiafya kwamba kuna faida kubwa katika kunywa maji ya vuguvugu unapoamka alfajiri na mapema, kunywa maji ya tangawizi, kunywa maji yaliyochanganywa na limao au mchanganyiko wa hivyo vitu vyote. Unapotumia asubuhi unaimarisha afya yako. Tangawizi, limao, kuna virutubisho vingi, kuna vitamini, kuna kemikali nyingine ni antioxidants zinaondoa kemikali mwilini kukusaidia kupambana na saratani, vimbe za mwili na mambo mengine mengi. Leo siko kwenye kipindi cha afya, niko kwenye maendeleo binafsi.
Ndio.
Kufanya hivyo, kunywa kwako kuondolea usingizi kwa kiasi fulani. Unaweza kusema kunywa tu, kafanye uone nini kinachotokea unapokunywa. Ndio. Lakini baada ya hapo fanya shughuli nyepesi. Kwa vijana kama mimi ambao bado ni mabachela, kuna vyombo labda ukuviosha usiku, nenda kwenye sinki osha. Kuna kutandika kitanda, tandika.
Tandika.
Shughuli ambazo zitachangamsha mwili kidogo, fanya hizo. Ukimaliza hapo, ndani ya nusu saa akili yako itakuwa imetengamaa. Sasa unaweza kuanza kufanya shughuli nyingine zinazotumia akili, labda kukaa kuandika, kukaa kusali. Lakini kama utaamua kuamka pap, Na kuanza kwa kusali, kuna uwezekano wakati unasali unasinzia ukaamua kurudi kitandani.
Huku umesinzia.
Kwa hiyo kama mtu atazingatia haya niliyoyasisitiza na kujenga nidhamu endelevu ya kuamka alfajiri na mapema na kufanya mambo sahihi tatu ambayo nimesisitiza na kuzingatia utaratibu wa kutoka kitandani, basi itakuwa ni hatua moja kubwa sana katika kufanikiwa kwake. Itakuwa ni tabia ya kwanza kubwa ya mafanikio. Hiyo ni tabia ya kwanza, na nafikiri nimejipambanua vya kutosha kabisa.
Nimejipambanua vizuri kabisa kujenga utaratibu wa kuamka alfajiri na mapema.
Kwa hiyo kuamka alfajiri na mapema, ndio.
Na kwa kuzingatia hayo ambayo umeyazungumza, kwa sababu kwenye kuamka hapa alfajiri mapema of course kuna changamoto.
Ndio.
Kuna changamoto mno kwenye kukiacha kitanda, yani kutoa shuka wacha kitanda, kuna changamoto kwa kweli.
Ndio.
Na hata mimi kwa namna ambavyo naona yani kwa namna ambavyo umenifikisha mahala fulani katika eneo hilo. Ya, kwa sababu wakati mwingine tunaamka alfajiri na mapema kwa sababu tu tuna kazi ama tuna jukumu ambalo lazima niamke mapema ili niweze kwenda kufanya hicho kitu ambacho nakwenda kukifanya. Lakini kumbe unaweza ukaamka hata zaidi ya hapo mapema zaidi ya hiyo ukafanya mambo yako na kadhalika, pia ukaja kuwahi kile ambacho unakwenda kukifanya. Sasa hiyo ni tabia ya kwanza katika zile tabia tano za mafanikio ambapo tumetazama hicho cha kuamka asubuhi na mapema, kujenga tabia ya kuamka asubuhi na mapema. Twende tutazame sasa tabia ya pili.
Sasa kabla ya kutazama tabia ya pili, napenda nimalizie haraka tu kwa sekunde kadhaa. Kwa nini nasisitiza kuhusiana na kujenga hii nidhamu ya kuamka alfajiri na mapema? Mwanzo itakuwa vigumu, lakini ukizoea itakuwa rahisi.
Itakuwa kawaida.
Itakuwa inafika wakati alarm kabla haijakuamsha mwili wako umeamka wenyewe.
Wewe umeshaamka.
Na hata ikitokea hujaamka mwenyewe alarm ikakuamsha, itakuwa ni rahisi zaidi kutoka kitandani kama umezoea kuamka muda maalum na kulala muda maalum. Kwa hiyo kuna kitu ambacho mimi ni mwalimu wa sayansi, napenda sana sayansi, ndio kuelezea tangu siku ya kwanza. Kuna kitu tunakiita circadian rhythm au ule mzunguko wako wa usingizi. Tunasema kwamba huu mwili wa binadamu kwa kweli inabidi tuseme utukufu kwa Mungu, ameujenga kwa namna ya kipekee. Kuna jinsi ambavyo ukijizoesha kufanya mazoezi fulani unatengeneza kitu kinaitwa internal biological clock. Ni kama saa fulani ndani ya mwili wako ambayo itakuwa ikifika muda fulani unahisi usingizi, ikifika muda fulani unahisi usingizi umeisha, unatamani kuamka.
Lazima.
Kwa binafsi mimi ikifika saa 7 usingizi hata kama nafanya kazi zangu utaanza kuninyemelea, na ikifika saa 11 nakuwa niko sawa. Lakini kwa kumalizia, watu wanasema unawezaje kulala sana afu ukafanya mambo yako kwa ufanisi? Hapana, huwa kuna kitu ambacho sikitaji wakati mwingine kwa kusahau, lakini kwa sababu leo nimekumbuka niongezee. Huwa nikipata nafasi mchana napumzika saa moja ili kupumzisha kichwa changu. Na Jumapili kama sitaenda baada ya kutoka kanisani, huwa naamua kupumzika ndani kama nitakuwa sina matendo ya huruma ya kufanya. Huwa natumia muda huo kulala na kupumzisha system kwa ajili ya wiki mpya. Kwa hiyo unakuta kwamba nimegundua tu utaratibu fulani ambao unanisaidia kulala vizuri na kuamka na kuweza kupata mafanikio katika maisha yangu.
Mpya.
Sasa tuje tabia ya pili. Tabia ya pili ni ishi maisha ya ibada ya kweli na uchamungu. Katika hili napenda kusisitiza. Wengine watasema kwa nini Modest tujaanza na hilo wakati tunajua Mungu kwanza? Ninafahamu hata mimi naungana na nyinyi kwamba Mungu kwanza, lakini nimesisitiza na kuanza kujenga nidhamu kwa kuamka alfajiri na mapema, kwa sababu ukifanikiwa hilo, hata hiki cha pili ambacho nasisitiza utaweza kukifanya.
Mungu kwanza. Yes.
Kama hujajenga nidhamu kwa kuamka alfajiri na mapema, itakuwa ni vigumu sana kwako kuweza kuwa na maisha imara ya kiroho na kushiriki ibada vizuri. Utakuwa unaregarega. Lakini kama ukifanikisha jambo moja vizuri, maana katika mambo utakayofanya asubuhi unapoamka alfajiri, mojawapo ni kufanya upatanisho na Mungu wako. Sasa nini ukifanya ili uweze kuwa na maisha bora ya kiroho, uwe mcha Mungu? Nasisitiza kwanza, fanya upatanisho na Mwenyezi Mungu ili ustahili kusimama madhabahuni pake. Yaani sifike sehemu ukiwa unasali mpaka unajionea aibu kwamba hivi sala zangu ile kwa yale ambayo
Yani wewe mwenyewe, yani kwa yale kwa yale ya sirini ambayo pengine mimi na wewe hapa hatuyaoni.
ndio kwa jitahidi kufanya upatanisho. Sasa madhehebu tofauti tofauti yana utaratibu wao. Mimi kama Mkatoliki tunakwenda kwa padre, unaungama katika kitubio. Wengine wanakujifungia chumba, vyovyote vile kadiri ya mafundisho ya dini yako, lakini jitahidi kufanya upatanisho na Mungu wako.
Ndio, ndio.
Cha kwanza. Cha pili, jitahidi kuhudhuria misa za asubuhi. Sasa ninaposema misa za asubuhi, watu kuna wakati wanasema sasa mbona Modest tunaongea na Wakristo, sisi Waislamu mbona umetuacha? Hapana. Dini mbalimbali zina utaratibu.
Na utaratibu.
Ndio, hata asubuhi mimi huwa nikiwa asubuhi nikiamka nasikia swala swala swala, kumekucha, swala ni bora kuliko usingizi, amka na nini.
Yeah.
Kwa kuna madhehebu ambayo yameweka utaratibu kwamba asubuhi wana zile sala za asubuhi au swala za asubuhi, amka kashiriki. Kuna mengine ambayo hayana, lakini kwa mfano kama sisi wa Katoliki, kila parokia ina utaratibu wa misa za asubuhi na karibia kote huwa ni saa 12:30 alfajiri asubuhi tuseme.
Kuna misa za asubuhi.
Kwa hiyo saa 12:30 mpaka saa 1 kamili, nusu saa tu, nenda shiriki misa.
Yes.
Misa ni mojawapo ya sala bora unaweza kuzifanya. Tunasema Bwana wetu Yesu Kristo alifundisha sala ya Baba yetu uliye mbinguni, na ni mojawapo ya sala bora, lakini mojawapo ya sala nyingine nzuri zaidi ni misa. Yaani ni sala ambayo tunasema ni full package, imejitosheleza.
Ndio, ndio.
Kuna mambo mengi, unakomunika, una Kwa hiyo jitahidi kuhudhuria misa za asubuhi, ni nusu saa tu. Alafu baada ya hapo nenda kazini au kwenye shughuli zako nyingine.
Kwenye majukumu kama ni shule.
Wewe ni mwanachuo, unaweza kwenda kushiriki ukatoka hapo ukaenda chuoni.
Ndio.
Wewe ni mfanyakazi, unaweza kuanzia kule baadaye ukaenda kazini. Umeshindwa, kuna misa za jioni katika baadhi ya parokia, nenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho nasisitiza katika kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Lakini kuna wakati ambapo changamoto zinatokea kwa sababu maisha sio kuna wakati utashindwa. Ongeza utaratibu, ukiacha sala za jumuiya, weka utaratibu pia kusali sala binafsi. Jitahidi walau mara mbili kwa siku. Amka asubuhi, nenea siku yako mema, muombe Mungu baraka kwa siku unayoiendea na weka malengo yako. Halafu jioni mshukuru Mungu au usiku kwa aliyokutendea, omba msamaha kwa ulipokosea na uipange siku yako inayofuata.
Nashukuru Mungu.
Kwa haya mambo ambayo unaweza kuyafanya. Lakini cha tatu ambacho nasisitiza kitakachoimarisha sana mahusiano yako na Mwenyezi Mungu ni kuwa na mshauri wa kiroho. Kwa Kiingereza tunasema spiritual advisor. Mshauri wa kiroho. Yaani mimi niko hivi nilivyo kwa sababu nina watu ambao wananisaidia sana kuniimarisha kiroho. Watu ambao ninaogopa hata kuchelewa kutokwenda kanisani kwa sababu ninajua nina mhadhiri wangu wa chuo, mama yangu wa kiroho. Mama yangu wa kiroho huwa anatangulia kanisani, anatokea kwake, anatangulia kanisani. Tukimaliza misa ananisubiri na mimi nimetoka kanisani, tunaenda kwenye grotto ya Mama Maria tunasali.
Nasali.
Baada hapo tunapanda gari tunaenda chuoni. Katokea nyumbani kwake na mimi nimetokea kwangu nikiwa bado mwanachuo. Kwa vyote vile akinisubiri asiponiona atajua kuna shida. Kwa ile inaniwajibisha kwamba hivi usingizi, mama atanisubiri, hapana nitamkwaza.
Mama atanisubiri.
Kuna sababu ya mimi kuendelea kulala.
Ndio.
Hapana, shetani ushindwe na ulegee. Na sio ulegee tu, ufe.
Unanyanyuka.
Na nyanyuka naenda. Kwa unaona faida ya kuwa na mshauri wa kiroho.
Yeah.
Tutakuja kuona faida hii hata tutakwenda kutazama accountability kama tabia ya tatu, ambavyo kuwa na mtu kuwajibisha ni kitu cha muhimu.
Ndio.
Lakini kitu kingine, atakushauri jinsi ya kuboresha maisha yako ya kiroho, jinsi gani ya kusali vizuri zaidi.
Yeah.
Yaani mambo mengi. Mimi nilianza kuwa nikihudhuria adoration na ndo nimeanza kulijua hilo neno. Adoration ni kuabudu Ekaristi. Kufuatia kuwa na mwenyekiti wangu wa kikundi cha dini 2ICS kipindi hicho nikiwa form 2, ambaye akawa akinishauri tuende kusali pamoja tukaabudu Ekaristi kila Alhamisi.
Ndio, ndio.
Leo hii niko Dar es Salaam, wakati nilikuwa niko mkoani nasoma Tabora Boys, lakini leo hii niko Dar es Salaam St. Joseph.
Yes.
Una uwezo wa kwenda kuabudu muda wowote, pako wazi. Nenda fanya hivyo. Kunaweza kuona faida ya kuwa na mshauri wa kiroho.
Wa kiroho.
Sina jinsi ya kulieleza hili, labda nimalizie kwa kusema nasikitika sana kwamba tuna watu ambao tukiwatazama kwa hivi tunawaona ni watu ambao ni wa kidini, lakini kwa kweli hapana. Nasikitika kuona kwamba makanisani pamekuwa sehemu ya unafiki. Yaani majungu yanaanzia kanisani, kutetwa kunaanzia kanisani. Badala ya kanisani kuwa sehemu ya faraja, imekuwa ndio sehemu ya watu na kimbilio, imekuwa ni sehemu ya watu kutetwa.
Na kimbilio.
Nakumbuka nilikuwa nasoma kisa kimoja kilichoandikwa na mwandishi maarufu Bwana Dennis Mpagaze, wakati fulani wanawashirikisha. Alisema kuna bwana mmoja alienda kanisani, wakiwa kanisani na familia yake, simu yake ikaita na ikapiga kelele. Hapo hapo mchungaji akafoka, zima simu, pumbavu! Kila siku tumetangaza kuhusu kuzima simu. Basi toka nje. Bwana ile ikabidi anyanyuke atoke nje ya kanisa. Ametoka akaenda kusubiri kwenye gari familia yake, kwa inabidi awaendeshe kuwarudisha nyumbani.
Ndio.
Familia ilipokuja, mke wake akasema, ni mume wangu umetudhalilisha kabisa, umetuaibisha.
Umeniaibisha.
Hivi unawezaje kusahau kuzima simu? Hivi watoto wakasema, yani baba, hivi sisi tutakuwa tunaonekanaje mbele ya watoto wengine? Ni kabisa baba yako amefokewa, yani kweli, yani baba. Akaenda akafika nyumbani. Amefika nyumbani akawa na yale, yani hawakuacha kumgasigasi familia yake.
Yeah, yeah.
Haikuacha kumgasigasi. Jioni akaona isiwe shida, ngoja nitoke niende kubarizi. Akatoka kwenda kupata moja moto moja baridi. Alipofika baa, katika kukaribishwa bia, kwanza karibishwa vizuri na yule dada wa pale. Wakati anapokea bia yake, kwa bahati mbaya ikamponyoka, ikadondoka chini, ikapasuka. Ilipopasuka yule dada akasema pole pole. Meneja alikuwa karibu, akasema jamani, nini kimetokea jamani, pole sana, usijali. Waiter, hebu kamletee nyingine, alafu usijali, hiyo iliyopasuka itakuwa kwenye bili yangu mwenyewe, haina shida kwenye bili yangu.
Ito, haina shida. Wow.
Akaletewa. Marafiki wakaja kumwambia, aisee, habari, unaonekana una mawazo, nini kinachokusibu? Karibu hapa, njoo tunachangamana, usiogope, sisi ni marafiki na nini. Mwisho wa siku, mpaka wakati anaondoka pale kwenye baa, akajiuliza hivi, wapi bora, kanisani au baa?
Huku.
Lakini sijui unaona ifike sehemu makanisa, mimi watu Wengi wanakuja kwangu wakiniomba ushauri.
Yeah.
Ningesema, yani siamini watu ambao walikuwa ni viongozi wangu wa kiroho, watu ambao ninasali nao, ndio watu wa kwanza kunipiga majungu.
Wameniangusha.
Nimepata ujauzito, ndio mimi ni mwanachuo, ndio nimeteleza, mimi sio malaika, lakini wanadini wenzangu ndio ambao wanaanza kunisema, alikuwa anajidai, sasa kapata mimba, tutaona kumbe mzinzi tu kama nini, alivyokuwa anajifanya anasali novena. Sasa kweli hicho sicho nachokisisitiza. Kama kweli unataka kuwa na mafanikio, kuwa na ibada ya kweli na kuwa mcha Mungu.
Yes.
Usiwe mpendwa wa mwendo kasi. Mpendwa wa mwendo kasi ndio huyu niliyemweleza, ambaye anajifanya mwema mbele ya watu, lakini kumbe sirini ana mambo mengi meusi meusi.
Ana mambo mengi.
Kwa hiyo nasisitiza sana, ukiimarisha mahusiano yako na Mwenyezi Mungu utafungua mianya ya baraka ambayo haielezeki.
Yes.
Katika kitabu changu hiki cha Take Charge, sura ya mwisho kabisa, kwa sababu kuna watu ukianza kuzungumza mambo ya kiroho na kiimani, wanakimbia na huyu ameanza mahubiri. Kwa nikaona kitabu changu hiki nikianza kuelezea kuhusiana na umuhimu wa mambo ya kiroho, kuna watu ambao akisoma tu hivyo atakitupa pembeni na kuachana nacho. Nikaamua kuliweka mwisho, lakini nimesisitiza mwisho wa kitabu hiki kwamba sina jinsi ya kueleza, lakini ukianza kuwa mtu wa maisha ya ibada, ukalipa zaka vizuri na kwa uaminifu, ukawa mtu wa maisha ya kiroho, utapata baraka na mianya itafunguka na utashindwa hata kujua ni zinakujaje.
Yes. Inatoka wapi?
Yaani nachoweza kumwambia mtu, nitasema sasa wewe unatuambia nitaamini vipi kwamba anafanya kazi? Kafanye. Yasipofanya kazi njoo useme Modest ulidanganya taifa, wewe ni tapeli. Lakini ukienda ukafanya kwa uaminifu na uhakika utapata matokeo. Kwa hiyo hapo nafikiri nihitimishe kuhusiana na msingi wa pili au tabia ya pili inayoleta mafanikio, ishi maisha ya ibada.
Msingi huo. Maisha ibada.
Na nimesisitiza vizuri. Jitahidi kusali kwa kwenda kanisani, kuwa na mshauri wa kiroho, na lakini zaidi ya yote, kabla ya yote, fanya upatanisho na Mwenyezi Mungu ili upate kibali mbele zake. Sasa nafikiri ni wakati wa kutazama tabia ya tatu.
Sawa. Karibu.
Tabia ya tatu ni kuwa na to-do list, checklist na accountability partner. Maneno haya ni ya Kiingereza lakini nitarahisisha kabisa. Mwenyezi Mungu kanijalia karama hiyo. Huwa nikiuliza wanafunzi wangu baada ya muda, unapenda nini katika ufundishaji wangu na hupendi nini? Kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kujifunza kutokana na makosa yangu. Kwa hata wanafunzi wangu huwa nawapa karatasi, naambia andika huku, andika unapenda nini, huku andika hupendi nini na unapenda niboreshe wapi.
Yeah. Huko nini ambacho upendi?
Wanafunzi wangu wananiandikia, naenda nakaa nasoma, nasema wow, kumbe siku ile hapa mtoto nilimkwaza, nijiboreshe hivi. Kumbe mtoto anapenda hiki, kumbe hiki nikiendeleze hivyo. Kwa hiyo mojawapo vitu ambavyo wanafunzi wangu wananiambia, nasema mwalimu, yani unajua kuelezea kitu kiasi kwamba hata nisiposoma na kikumbuka kwenye mtihani.
Nakikumbuka.
Kwa hiyo nitajitahidi kuelezea kadiri niwezavyo. To do list. To do list ni neno la Kiingereza, lakini kwa lugha rahisi kabisa ni orodha ya vitu utakavyovifanya siku husika. Unaweza ukaiandaa kwenye karatasi au ukaiandaa kwenye simu yako, sehemu ya message na nini ukaandaa. Sasa utakachokifanya ni nini? Kwa mfano, labda nielezee to do list yangu ya siku hii ya leo ilikuwaje.
Yes.
To do list yangu ya siku hii ya leo ilikuwa ni kuamka asubuhi kwenda kanisani. Nikitoka kanisani ilikuwa ni kufua nguo.
Ndio.
Nikitoka kufua nguo ilikuwa ni kuandaa nguo zangu, kupiga pasi kwa ajili ya kufanya kipindi. Baada ya hapo ilikuwa ni kukutana na clients. Baada ya hapo ilikuwa ni sasa sijui nimeorodhesha hivi vitu vyote.
Yes.
Kumbe siku ya leo mimi nilipoamka sikuanza nifanye nini?
Sio nianze nini?
Sijui nianze nini? Yani nimeenda nikachukua mwongozo wa karatasi yangu inasema nini? Fanya hiki na hiki na hiki. Kwa kila ninachokamilisha naweka tiki, naenda kwenye kitu kingine.
Na kitiki.
Sasa wakati gani ni sahihi zaidi kuandaa to do list? Siku moja kabla au asubuhi kabisa unapoamka kabla ya kitu chochote. Lakini binafsi nitashauri siku moja kabla, yani usiku amua kwamba ndio kesho nikiamka nitafanya nini.
Lala ukiwa unajua kesho nikiamka nitafanya nini.
Mimi nina watu mbalimbali ambao wamenijenga, na wengine sio kwamba ninaishi nao, wengine ninawatazama kwenye vyombo vya habari na mitandao. Mmoja wapo ni mwandishi Brian Tracy. Brian Tracy ambaye kitabu chake hiki ndio ninachokisoma kwa sasa.
Okay.
Nimesoma vitabu vyake tu vingi vingi. Ni mbabu mmoja sasa ambaye ameandika vitabu vingi, mwandishi mashuhuri katika mada mbalimbali. Anasisitiza unapotumia dakika 10, yani unapotumia dakika moja kuiandaa kesho yako, una uwezekano wa kuokoa mpaka dakika 10 siku inayofuata. Hii nilikuwa napenda kuambia hata wenzangu kipindi bado niko shule. Tukasema unawezaje kuamka asubuhi na kufanya mambo yako vizuri, ukaoga ukafanya nini? Naambia huwa ninaandaa dodoki langu mapema usiku, naandaa ndoo ya maji mapema usiku, naandaa nguo za kubadilisha usiku. Wakati nyinyi mnaamka unasema unawezaje kuamka na kukamilisha kila kitu? Nikiamka asubuhi najua ni kuzama bafuni, kuoga, nikija mafuta yako sehemu yake, nitavaa nini?
Yes, nitaoga, najua nitavaa nini.
Unashangaa niko darasani tayari saa 11:30. Nimefanikiwaje? Kwa sababu nimeweka utaratibu. Na ni kweli inaokoa dakika hata zaidi ya hizo 10 anazosema Brian Tracy.
Yeah.
Iwapo kama utajenga utaratibu wa kuwa unaipanga siku yako mapema, kwa sababu hutaanza kupoteza muda, hivi nifanye nini? Itakuwa ni hiki ndio cha kufanyika, nifanye hiki. Hiki kwa sasa kinaweza kikasubiri kifuatie hiki.
Yes.
Inakusaidia. Kwa hiyo hiyo ni to do list. Kwa hiyo ni orodha ya vitu, na huwa inabadilika kila siku. Vitu tutakavyofanya kesho sivyo tutakavyofanya kesho kutwa.
Pengine ya.
Hivyo. Na wewe na vitu vingapi? Mara nyingi wanasisitiza vitu visizidi 10, 5 sawa. Na hapa anaposisitiza viweke kwa kipaumbele.
Orodhesha kwanza, afu baada ya hapo weka kipaumbele A, B, C. Vya muhimu zaidi weka A, vinavyofuatia weka B, ambavyo sio muhimu sana weka C. Katika utekelezaji wako jitahidi vile vya muhimu zaidi uanze navyo, kiasi kwamba hata kama utakuwa umefanya vitu viwili kati ya 10, unaweza kujikuta umefanya vitu viwili tu, lakini siku yako mpaka unaona kweli imeenda vizuri na umefanya mambo yote ya maana. Kwa ni jambo la muhimu. Kwa hiyo ukimaliza kuorodhesha yale mambo yote, jaribu kuyapangilia kipi cha muhimu zaidi kuliko mengine, kwa sababu muda ni saa 24, huwa hautoshi. Lakini ukiutumia vizuri unaweza kuamua kupunguza. Tunasema matumizi mazuri ya muda sio kujua jinsi ya kutumia muda vizuri, ni kujua jinsi ya kuacha mambo ambayo ni ya ziada na hayana umuhimu na kufanya mambo ambayo ni ya muhimu zaidi na ya lazima.
Yes.
Kwa hiyo jitahidi kufanya hivyo. Weka A, B, C. Cha muhimu zaidi A, cha kawaida B, cha ziada ambacho tusipofanya hakina athari yoyote, lakini basi nilikuwa ni weka C.
Nitakifanya.
Kuna kingine utaorodhesha, utagundua hata hakihitajiki bado kwa umekiorodhesha hicho, futa kabisa hata kwenye orodha. Kwa hiyo hilo ni jambo jingine. Sasa hiyo ni to do list. Andaa orodha ya vitu ambavyo utavifanya siku husika. Sina namna bora zaidi ya hii ambayo naweza kuelezea.
Yeah.
Cha pili ni checklist. Checklist ni kitu ambacho nilikitengeneza mwenyewe. Namshukuru Mungu amenijalia upeo fulani. Na katika kujaribu kujiboresha katika maisha yangu, kuna tabia nilizokuwa nazo ambazo nilikuwa sipendi na kuna tabia nilizokuwa natamani kujenga. Nikaanza nifanye nini? Katika kusali Mwenyezi Mungu akanifunulia kwamba hebu tengeneza orodha ya vitu. Orodha hii ya vitu hebu viandike kwenye karatasi, afu uchore Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, afu tafakari.
Ndio.
Maana yake ni nini? Kama kuna tabia ambazo natamani kuzijenga, kwa mfano hizi tabia tano ambazo leo hii nimeziandikia hadi kitabu na ni sehemu ya maisha yangu, nikaandika pale kuamka alfajiri, tabia ya pili kusali, tabia ya tatu kuwa na to do list, checklist na accountability partner, ya nne kutafuta maarifa, ya tano kutafakari siku yangu imeendaje. Kwa hiyo mimi Jumatatu ninachokifanya ninaweka tiki, ambacho sijafanikiwa naweka mkasi. Mwanzo inakuwa vigumu, lakini kadiri unavyorudia kile kitu kila siku kila siku kila siku, inafika sehemu inakuwa tabia.
Inajengeka.
Mimi leo hii sihangaiki kuhusu kuandaa to do list. Yaani nikikata niko kwenye daladala nitaandaa. Kabla sijafundisha nasubiria kipindi changu nitaandaa.
Mtandao.
Ninafanya nitaandaa. Kuamka asubuhi yani imekuwa ni sehemu ya maisha yangu, lakini hayo yote yaliwezekana kwa sababu, labda nimalizie pia hapa kwamba to do list, checklist tunaweza kuijenga kwa tabia yoyote ile. Wakati nilipohamia katika shule yangu mpya, nilikutana na watoto wangu ambao napenda sana kuwaita watoto wangu. Watoto wangu walikuwa wana mambo mengi ambayo kwa kweli hayako sawa. Nidhamu kwao ilikuwa ni shida, na ilipewa mikondo miwili ya mwisho ambayo kwa kweli hawajiwezi. Na ndio nao wapenda. Mimi mwanafunzi ambaye nafikiri anajua huyo, asante, hanifai. Nahitaji yule mwanafunzi ambaye hajiwezi kabisa, lakini anayeamini kwamba nina uwezo wa kumsaidia.
Yes.
Kwa nikamwambia vitu 10 tunavyoenda kuviboresha. Nikamwambia nimewatathmini nikagundua mna mapungufu haya 10. La kwanza, hamna nidhamu. La pili, mna kopi. La tatu, mna mwandiko mbaya. La nne, sasa tutaanza kuchanganua tabia moja baada ya nyingine. Nikawatengenezea checklist tabia zile Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Kwa kila siku tunaona tumeboresha wapi. Nikachagua wanafunzi wawili darasani, nikamwambia nyinyi mtakuwa record keepers. Mnafuatilia maendeleo yetu ya darasa. Tabia hii tumefanikiwa kuipunguza. Leo hii naweza nikakuhakikishia kwamba tumefika na mwandiko mbaya, wamekuwa na mwandiko mzuri ndani ya mwezi mmoja na siku kadhaa.
Wow. Nzuri.
Kwa nini? Kwa sababu tulianza kufuatilia, turekebishe tabia yako. Ronald mwanangu, mwanafunzi wangu nakupenda sana, mwa, hebu turekebishe tabia yako. Sasa turekebishe mwandiko. Kila anapoonyesha maendeleo kidogo, nampa zawadi ya pipi, nampa zawadi ya kalamu, anaona wow, mwalimu anaje, nampongeza, msifia, namwambia nipe 5. Mtoto anaona wow, kumbe hata kidogo wanafunzi waboresha mwandiko, mpaka nikaja kushangaa kwamba kumbe saikolojia inafanya kazi.
Yeah. Inafanya kazi.
Nilikuwa naambiwa usitumie kiboko, walimu wengine wametumia viboko viboko viboko, hawapati matokeo. Nikashangaa yani mwenyewe nikasema hivi, asante Mungu, sikutegemea hili.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo niliweza kuandaa checklist nao. Kwa checklist ni orodha vitu. Uiweke wapi? Usiweke kwenye faili. Umeandaa Januari ukaweka kwenye faili ukafunika, utavisahau. Ibandike mlangoni ambapo kila siku ukiingia hivi unaiona. Aidha ni mlango wa chumbani au wa fridge au wa bafuni, utaona, utajua kile nimefanya tiki.
Unaiona
Kabla hujalala usiku unaweka tiki, unaweka mkasa. Hiyo ni checklist.
checklist.
Cha tatu katika hii tabia tatu ya mafanikio ni kuwa na accountability partner. Kwa lugha rahisi kabisa, accountability partner ni mtu wa kukuwajibisha. Yaani watu wengi malengo yetu hayafanikiwi. Wengi hayafanikiwi kwa sababu malengo unayajua wewe, kichwa chako na faili.
Halmashauri, wanasema halmashauri ya kichwa chako.
Halmashauri ya kichwa chako. Hakuna mtu mwingine anayefahamu. Kuna wakati kwa mfano, yani kwa mfano labda niseme mwaka huu nilikuwa na malengo ya kuelimisha katika vyombo vya habari, TV, ile vyombo vya habari visivyopungua 30, walau redio 20, walau TV 10, jumla 30.
Redio.
Mpaka sasa nimefikia vyombo vya habari 18.
Yeah.
Unaweza kuona, lakini nina watu ambao wananiwajibisha. Ninajua kabisa Kwamba nina kakaangu Anthony Luvanda na nina kakaangu Chris Mauki, niliwaambia mtaniwajibisha katika hili. Kila baada ya muda itabidi niwe na ripoti nimefikia wapi. Kitendo cha kujua kwamba kuna hawa watu wanategemea nipeleke ripoti kinanifanya niendelee kuwajibika, kujaribu kujituma, kuelimisha jamii na kufanya outreach za kutosha.
Yeah.
Sasa nasisitiza, jitahidi kuwa na watu ambao wanafahamu malengo yako na ambao wanaweza kukuwajibisha na kukukemea na kukukumbusha kwamba hebu wajibika, amka, acha kupiga uvivu.
Kuamsha, usilale.
Ndio itakusaidia sana. Sasa watu wanasema sifa za mtu akuniwajibisha ni zipi? Hizi nimeziandikia kitabu, kuna kitabu ambacho nimekiandikia. Sifa hizo, kwanza kabisa, sifa ya mwajibishaji moja, inabidi uwe unamheshimu sana. Nimetoa mifano ya hapa ya watu. Hata hiki kitabu nimekipata kutoka kwa mentor wangu Anthony Luvanda, jina lake maarufu ni MC Luvanda. Sasa nilikuwa ninataka kumuuliza na nikamwambia nina maarifa na nina moyo wa kipekee, napenda jamii, lakini nashindwa kuwafikia watu, nifanye nini? Wewe ni public speaker, ni mtu ambaye unajihusisha na matukio ya kijamii, ndio unaweza akaniambia chukua kitabu hiki, nenda ukasoma, ukifanyie kazi, afu uandike kabisa na ulichojifunza na uje unipe mrejesho.
Unafanyaje? Motivation speaker.
Kwa vyovyote vile hiki kitabu lazima nikisoma, vingine vitu nilikuwa nasoma vilisimama, ikabidi hiki kisubiri.
Ukaanza kukisoma.
Lakini nachotaka kusisitiza hapa ni kwa sababu ninamheshimu sana Luvanda, naogopa kumkwaza. Kwa hiyo jitahidi kuwa na mtu ambaye unaogopa kumkwaza. Hapa pengine anaweza taswira mtu ambaye ni mkubwa akawa ni mtu ambaye ni kiongozi wako wa kiroho ambaye unaogopa kumkwaza, au mtu ambaye unamheshimu.
Yeah.
Lakini cha pili na cha muhimu sana, awe ni mtu anayeweza kufuatilia mwenyewe. Leo hii ukimwambia mtu ambaye amefanikiwa kuwa accountability partner wangu, anaweza kuwa na nia ya kukusaidia, lakini yupo busy, atashindwa kukufuatilia, ana mambo mengi. Kwa hiyo huyo pia naye sio mtu bora zaidi wa kukufuatilia.
Yeah.
Ndio unabidi uwe na mtu ambaye atakuuliza, aha, umefikia kitabu cha ngapi?
Angalau.
Ulisema utaandika vitabu kadhaa mwaka huu, umefikia cha ngapi? Nitumie ulichoandika, sehemu ulioandika leo, ukurasa mmoja ulioandika leo. Huyo ndio wa muhimu, atakusaidia kukukumbusha, kwa sababu kuna wakati utakuwa mvivu. Ila kama kuna mtu ambaye anakukumbusha na kukuita, itakusaidia sana.
Sana.
Ndio.
Haya, Elton, muda si rafiki, japo najua hizo tabia tano ambazo tumezisema awali ya kwamba mada yetu ya siku hii ya leo ni tabia za mafanikio. Tumesema kwamba tuna tabia tano ambazo zitatupeleka katika mafanikio, lakini bado hatujazimaliza hizo tano. Kwa hiyo nafikiri leo tuishie hapa. Juma lijalo, mtazamaji usikuazike ukaona mbona awali wamesema tabia tano alafu sasa hivi muda si rafiki kweli na hatuwezi kushindana nao. Lazima kipindi kiishie hapa. Nikuhakikishie tu kwamba juma lijalo tutaanza kwa kuzimalizia tabia mbili kwa sababu tumeshatazama tatu. Elton, asante sana.
Asante sana dada Anet.
Nafikiri wiki ijayo tutamalizia pale, alafu pengine tuta introduce mada nyingine katikati kama pia muda utakuwa pengine muda utapelea, basi tutaweka kitu kingine katikati, alafu tutakuwa na mwendelezo mzuri sana.
Nashukuru sana.
Lakini pia usisahau kumfuata Elton katika mitandao ya kijamii. Elton huko anapatikana.
Ndio sehemu ambapo nafundisha sana ni Instagram.
Yes.
Tembelea Instagram yangu, andika Elton Modest. Elton Modest, majina yangu kama yanavyoonekana kwenye kitabu, Elton Modest.
Elton Modest. Na mtazamaji pia usiache kupitia katika mitandao yetu ya kijamii. Kwa kipindi hiki utaandika Maisha_Clinic, lakini pia kwa upande wangu mimi unaweza kuandika Anie Nyoni, hii ni kwa upande wa Instagram, na katika upande wa Facebook Anet Nyoni inapatikana hivyo, na bila kusahau pia katika YouTube channel yetu utaandika tu Tumaini TV, pale utapata vipindi mbalimbali. Shukrani sana mtazamaji, mimi ni Anet Nyoni, mpaka wakati mwingine tena juma lijalo tutakutana tena hapa kupitia kipindi hiki cha Maisha Clinic. Nikuage kwa heri kwa sasa.